Wale wote wanaochezea vyanzo vya maji, wale wote wanaofanya shughuli za kibinadamu katika vyanzo vya maji, watafute maeneo mengine ya kufanya shughuli zao. Tuna jukumu ya kulinda na kuyahifadhi mabwawa yetu kwa ajili ya watu wa Morogoro, lakini tuna jukumu ya kuyalinda mabwawa ambayo yananufaisha watu wengine nje ya Morogoro, ambayo vyanzo vyao viko Morogoro. Kwa mfano, kuna ujenzi wa bwawa kubwa la Kidunda hapa Morogoro, ambapo ukamilifu wake wananchi wa Pwani na Dar es Salaam adha ya maji itawaondoka. Sasa sisi kama watu wa Morogoro lazima tulinde vyanzo vyote vya maji katika mkoa wetu.
Mradi huu kwa kweli itakuwa ni fursa kubwa ya kuongeza upatikanaji wa maji, kwani tunategemea kuongeza upatikanaji wa maji kutoka lita milioni 41 mpaka lita milioni 89. Na mradi kwa kiasi kikubwa unajikita katika kuongeza tuta na urefu wa bwawa la Mindu ambalo ndio chanzo kikubwa cha maji safi na salama kwa manispaa ya Morogoro.
Kamati hizi ni muhimu sana ili kuhakikisha mradi hausimami wakati wa utekelezaji. Kwa hiyo tumekuwa na wakufunzi wetu kutoka Wizara ya Maji, lakini tunayo furaha kwamba wawakilishi wa kamati zote kutoka kamati ya mkoa, wilaya, kata na ya mtaa walikuwepo kupokea mafunzo haya. Na hii ndio hatua muhimu na ya mwisho kuelekea kufanya ulipaji wa fidia kwa eneo la bwawa la Mindu ambako tunataka kuliinua kwa mita 2.5 ili kuongeza kiasi cha maji kinachohifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya manispaa ya Morogoro.
Kwa kweli tunashukuru sana watu wa MORUWASA na tunawashukuru, Mungu awabariki kwa kutuwezesha na kutupa elimu iliyokuwa leo tumepata vizuri, na wananchi tutakwenda kuelekeza vizuri, kuelimisha vizuri, kwa maana sisi viongozi ni staa ya jamii. Sawa, kiongozi staa ya jamii, kiongozi yeyote yule anakuwa ni staa ya jamii. Unapoenda kupokea elimu na kuwapelekea wananchi, wanaibeba jinsi ulivyoelekeza.
Nimenufaika na hii semina kwa sababu nimepata elimu ambayo nitaipeleka kwa jamii ya watu wangu wa Kauzeni, hasa wale walioathirika na huu mradi, lakini kwa wale ambao wana mgogoro kutokana na maeneo yao. Kwa hiyo nimepata namna gani niweze kwenda kuwasuluhisha na kila mmoja akapata haki yake. Kwa hiyo elimu hii imenisaidia kwa sababu hata kwenye baraza la kata la usuluhishi tulikuwa tunaletewa kesi kama hizi ama migogoro kama hii, lakini leo nimepata elimu ambayo inaweza kutusaidia katika kutatua hizo kero na malalamiko ya wananchi.